Karibu kwenye VTMAIS na Muhammad Said. Leo tujifunze na Introduction to Jedwali
Part1 Series 3.
Tunze kazi yako kwenye kompyuta hii au mahali popote, unaweza kawa na external device, vyote viko sawa, ni wewe mwenyewe. Unafanyaje? Unaweza kaenda kwenye shortcuts hii hapa, au unakuja hapa kwenye option button, office button, una click hapa mara moja, itakuja hii menu list. Hii menu list itakayokuja, kwa sababu ni mara ya kwanza, vyovyote ambavyo utachagua kwenye hii menu list katika hii au hii, vyote viko sawa. Ngoja nitumie save as. Itapo click save as italeta kitu ambacho kinaitwa dialog box. Hii ni dialog box ambayo mahali pa kubaliana wewe kompyuta na wewe mtumiaji. Itakuuliza unataka kuweka wapi kazi yako. Kazi utaamua mwenyewe. Unataka uweke kwenye mfano hapa kwenye desktop au my document, au ukiwa na device ambayo external, ukishaingiza kwenye kompyuta itaonekana hapa. Sasa kisha mimi nataka niweke kwenye my document. Sasa baada ya hapo unaweza ukatengeneza folder ukiwa unataka folder nyingine katika device yoyote, vyote viko sawa. Sasa unaweza ukaamua ngoja basi utaituma jina, ile jina hakikisha kwamba linafanana na ile kazi unayofanya. Sasa baada ya hapo utakliki mahali ambapo unataka uweke jina lako kwenye hii text box, kwa sababu hii inakuonyesha file name, jina la kazi yako unayofanya. Ngoja nitume student record. Tupo pamoja. Sasa nataka niweke kwenye hii folder yangu ambayo imeandikwa STD kwa sababu nimeshaitengeneza. Kama nilivyosema, ukiklik hapa unaweza ukatengeneza folder nyingine mahali popote. Mimi tayari nimeshatengeneza, nitaklik hapa, alafu nitasema nitaituma hii jina, ndio jina la kazi yangu ambayo nimetengeneza. Kwa hiyo jina litapatikana hapa, itakuwa replaced na yale maandishi ambayo yalikuwa hapa. Kwa hiyo ni student record. Hapo niko sawa, kazi yangu nimeitunza, haiwezi ikapotea. Mahali popote nikiamua, hata kama niishie hapa, nikija baada ya muda fulani nitaendelea vizuri bila kupata tatizo. Haya basi, sasa nataka nitengeneze kitu ambacho kinaitwa comment. Sasa comment hii ni maandishi yoyote ambayo utataka yatokee kwenye kazi yako, yanakuwa reflected. Unataka kufanyaje kwenye kazi yako? Kwa mfano kama ya Max, unataka kukomenti vipi kwenye masomo ya hao wanafunzi? Tuko pamoja. Sasa hii comment tutatumia command if. Zipo command tofauti tofauti. Sisi tutatumia command if kwa kuturahisisha kufanya kazi vizuri bila kupata tatizo. Haya basi, sasa lazima uhakikishe kwamba una wastani ukiwa unataka utengeneze, kwa mfano maandishi, unataka utengeneze wale ambao walifaulu na wale ambao hawakufaulu. Sasa tutatumia command if. Tupo pamoja. Lazima ujue kama wastani ya wanafunzi wako ikoje. Tupo pamoja. Sasa kwenye wastani sisi tutachukulia itakuwa 70. Tupo pamoja. 70 hii unaweza ukasoti pia. Kwa mfano ngoja ni soti hapa, utafanya hii, una click kwenye order, utakuja kwenye hii shortcuts hapa, utaklik sort. Sort ina maana kwamba unataka utengeneze kuanzia kwa waliopata wastani ya juu kutoka chini, that is maana ya Z to A. A alafu A to Z ina maana kwamba wale ambao wa max za wastani za chini hadi za juu, yani lowest kwa juu. Hii ni maisha A Z, alafu Z ni maisha big to small. Sasa nataka nitengeze hii nile niweke mambo sawa. Sasa imechia shida vizuri kama hii ni wastani ya juu. Sasa nataka nitengeze wastani ewe 70 kwa masomo ya wanafunzi wetu katika darasa husika, shule husika. Sasa baada ya kujua hilo, sasa utakuja hapa unakiliki mahali ambapo unataka uweke ile command if. Unaanzaje vipi? Unaanza na sawa sawa. Sawa sawa ni muhimu katika kufanya mathematical computing kutumia hii program. Tupo pamoja. Sasa ndafu nitaanza na neno if command. Hii ni function ambayo iko ndani ya zile ambazo zimetengenezwa na hii program. Zipo nyingi, tutakuja kuzijua huko mbeleni kwenye part 2 ya hii data analysis. Haya, sasa nitakliki kwenye hii wastani kwa sababu nataka nitumie bila nipate shida, nitatumia hii ambayo iko juu, nimechia sort, alafu nitakuja niweke greater than sign, niweke sawa sawa, alafu nitaweka ile wastani yangu ambayo ni 70, alafu comma. That is a statement ambayo if the first statement is true, the second statement has to be false. Sasa nataka niingize maandishi, alafu maandishi yoyote hapo tutaingiza, lazima tunaweke kwenye maandishi strings, inaitwa strings. Natakuwa niweke kwenye mabano double quotes kama hivi, alafu nitaandika neno pass.
Halafu kwa hiyo statement imeshakwisha, niende kwenye statement ya pili, nitasema kwamba fail pamoja, nitaibana, alafu nitafunga bracket. Chamaliza kufika hapa, nitakliki hapa ili nikubali, au nitatumia button enter kwenye keyboard. Chapata hiyo ya kwanza, nitakuja kufanya hivi. Kwa hiyo kwa wastani yangu ya shule husika mahali ulipo, maana hizi wastani zinabadilika kulingana na matokeo, au serikali inaweza ikaamua wastani kutokana na matokeo, mtihani ulikuwa hivi, wakakaa wataalamu waliosahisha mtihani wakaangalia tu pamoja, kwa sababu hivi vitu ndio sisi tunatakiwa tuelewe jinsi gani vinavyofanyika. Ndio hapo hapo sasa. Sasa baada ya hapa waliofaulu kulingana na wastani yangu, kwa sababu ilikuwa 70, ndio wako wawili tu. Tu pamoja. Unaweza kaendelea kusave kazi yako kwa kliki hapa. Sawa. Nataka tuende kwenye grades. Grade kama nilivyosema, grade pia mnakuwa mnaziset baada ya kutengeneza wastani, na grade pia zitabadilika kutegemea jinsi mnavyoona wale wanafunzi wenu walivyofaulu. Hivyo basi, sasa baada ya hapo hii grade nitatumia sample ambayo niko nayo tu pamoja. Zipo grade tofauti tofauti kulingana na taasisi, vyuoni, kuvuka wanafunzi waende kwenye darasa la kwanza, waende kwenye darasa la pili, inategemea pia. Tu pamoja. Hapo nakupatia skills ambazo unatakiwa kuzifanya. Tu pamoja. Nimetumia njia, ngoja nirudi kidogo. Nimetumia njia hii ya alama ya is greater than hii, lakini inaweza ukabadilisha alama ikaangalia upande mwingine, vyote viko sawa. Kikubwa hapa na kurahisisha uelewe zaidi kwa njia nyepesi bila kupata tatizo. Haya basi, ngoja nirudi kwenye grade. Grade pia tutatumia command if. Haya, unaianzaje? Lazima kama nilivyosema unatakiwa uwe na grade. Sasa unaanza kama nilivyosema kwamba sawa sawa if open the bracket tu pamoja. Ngoja nitumie sample yangu ambayo iko kwenye grade kwenye hii kompyuta, itakuwa hii hapa. Click mara moja itajitokeza sample ya grade hii hapa. Tabonyeza mara mbili, nasubiri kidogo tu itajitokeza. Sasa baada ya hii grade, kwa sababu ni sample kama nilivyosema, kwa kukusaidia jinsi gani unaweza ukaingiza. Hizi ni sample grading scale. Tu pamoja. Nitatumia low limit ambayo 70, 65, 65, 55, 45, 35 na 0. Hii ni sample. Maana zinabadilika kulingana na taasisi ya elimu. Sawa, alafu maana hapa lower limit, this is upper limit. Alafu na hizi letters. Sasa ndio nataka niziingize kule kwenye jedwali yetu hapa. Taziletaje? Nitakuja kusema kwamba lazima nianze na hii wastani K2, alafu greater than pamoja, haya au sawa sawa. Nitakuja kusema kwamba naangalia hapa ni 75. Nitakuja kusema haya itakuwa hivyo, andika 75 koma pamoja, alafu taendelea kusema kwamba double quote maandishi ni A, hiyo ni A, alafu koma, nitaendelea na hiyo if command, nitaifungua hivi K2, nitaenda nayo K2 pamoja greater than or equal to, alafu nitakuja kusema hapa nitatumia hizi lower limit 65 65 koma double quote B pamoja, then comma command if open the bracket K2 greater than or equal to 55. Hii hapa 55, taenda nayo hivyo hivyo 55 comma double quote itakuwa ni C pamoja C hivyo comma if, taenda nayo hivyo hivyo K2. K2 ni wastani yetu ya juu. Hapo nakufundisha njia nyepesi ya kukurahisisha hiyo bila tatizo. Sawa sawa, unaweza ukaweka sawa sawa, unaweza usiweke, inafanya kazi. Na alama unaweza ukabadilisha direction yake ya greater than, inafanya kazi. Kama ila na kurahisisha ili usipate shida. 45 koma Double quote, maandishi ni D D, kuja hivyo, comma, if open the bracket k2 greater than or equal to 35, kili 35 hiyo hiyo 35, comma, double quote, itakuwa ni E, itakuwa E, comma, if open the bracket k2 greater than, naweza hapo kaweka vyovyote unaweza usiweke sawa sawa, haina tatizo. Tu pamoja, comma, double quote, E ni F. Haya, unataka sasa unaanza kufunga zile bracket ulizofungua zitakuwa ziwe sawa sawa na zile za kufunga. Sasa unaanza moja hiyo, mbili, tatu, nne, tano, sita, zimetimia. Kisha zimeshatimia, unaenda hapa unakubali enter kwenye keyboard au una click mara moja. Naona ina maana kwamba umepata hii, unatumia fill handle mpaka chini hapa kwa wanafunzi wako. Kwa hiyo maana waliofaulu wamepata grade A, waliofeli wameanza kupata B kulingana na grade zetu na pass mark yetu 70. Kwa hiyo iko sahihi. Sasa ukishafika hapa, tunza kazi yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo umeongezea. Ndio hiyo basi, kwa namna hiyo itakusaidia kwa kujua kwamba unataka labda sasa uangalie waliofaulu pekee. Tutatumia kitu ambacho kinaitwa filter. Filter, tutaselect header hii average, alafu tutaenda kwenye filter hapa, utakliki, utasema filter. Italeta drop button hizi ambazo unaona kwenye kila header yako zimetokea. Sasa angalia, utafute wale ambao wamefaulu tu pass. Utakuja hapa baada ya kuclick, utasema hiyo itakuwa disconnected, utasema ndio, waliofaulu ni wako wawili. Sasa baada ya hapo utakuja kujua labda walifaulu wamepata grade A, na waliofaulu mwisho wa maksi zake za mwisho ana ngapi, itakusaidia. Ndio hii ana maksi 56. Sasa 56 kwenye somo lipi? La hesabu. Hapo ndo naanza kufanya kumfuatilia kwa nini hesabu inamsumbua. Unaenda sasa, ikiwa kwa mfano ukiwa unataka pia ujue kwa mfano kwamba nataka nijue pia kwa nini hao wanafunzi wanafeli somo gani sana. Tu pamoja. Cha kufanya kinachofanyika hapo basi, kinachofanyika ukishajua kama kwa nini wanafunzi wanafeli. Sasa unataka ujue kama kwa nini wanafunzi, kwa mfano, unachofanya unaenda kwenye huu waliofeli wako wangapi, unakuja kwenye pass comment, unakuja waliofeli wako wangapi, unaiselect, unasema ndio hawa sasa. Sasa waliofeli wa mwisho ndio huyo hapa. Unataka ujue somo lake la maksi za juu ana ngapi, unataka ulijue kwamba somo lake la maksi za juu ana ngapi. Tu pamoja. Sasa cha kufanya, somo lake la maksi za juu utakuja kujua kwamba ana somo la maksi za juu ndio 75 na somo la maksi za chini ndio hii 75 33. Somo lipi hilo? Ndio electrical inamsumbua. Sasa unaanza kufuatilia hivyo hivyo na wengine hivyo hivyo taratibu mpaka mwisho utapata ufumbuzi katika hao wanafunzi wote, itakurahisisha na maendeleo yapatikana. Vile vile hata kwenye ngazi za chini unataka ujue kwa nini au wanafunzi wangu kwenye ngazi ya chini chekechea watapofikia baadaye nataka wawe kitu fulani. Hii programu inaweza kukusaidia kwa kuifuatilia hilo. Tu pamoja. Sasa basi, nafikiri katika hili ambalo tumejionea sisi, usitoke hapo ulipo, endelea tu kusubscribe kwenye VTMAIS.
Utajifunza mno.